رمضان رمضان.
وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا. اللهم اجعله كفارة لسيئاتنا وعصمة فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا أعمالا صالحة ترضى بها عنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مأمن كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين إلى آخر الآيات. Ndugu zangu watukufu Waislamu, leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na aya tatu katika Ayatul Amthal, aya ambazo ndani yake Mwenyezi Mungu amepiga mifano, na aya hizi ni 264, 265 na 266. Hizi ni aya tatu za kufuatana, na aya zote tatu ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mifano ili tupate kuwezeka. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, la tubtilu sadaqatikum, musizibatilishe sadaka zenu, bilmanni, kwa kusimulia, wal adha, na udhia. Kalladhi, mfano wake ni kama yule ambaye yunfiqu malahu, yuwatoa mali yake, riaa annas, kwa ajili ya kuwaonyesha watu, wala yu'minu billahi, wala hamuamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhiri, na siku ya mwisho. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, la tubtilu sadaqatikum, musizibatilishe sadaka zenu, bilmanni, kwa kusimulia, wal adha, na kuudhi. Kalladhi, kama yule ambaye yunfiqu malahu, yuwaitoa mali yake, riaa nnas, kwa ajili ya kuwaonyesha watu, wala yu'minu billahi, na wala hamuamini Mwenyezi Mungu, Wal yawmil akhiri, na siku ya mwisho. Famathaluhu, basi mfano wake, kamathali safwanin, ni kama mfano wa jiwe manga. Alaihi, juu ya jiwe manga hili, turabun, kuna mchanga. Fa asabahu wabilun, ukalipata hili jiwe au ukaupata huu mchanga, wabilun, mvua nondo, mvua nyingi. Fatarakahu, ukaliacha jiwe hilo, saldan, ni tupu, la yaqdiruna, hawawezi, ala shay'in, juu ya kitu, mimma kasabu, kutokamana na walioyatuma. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, la yahdi alqauma alkafirin, hawaongozi watu makafiri. Ndugu zangu, hii ndio aya yetu ya kwanza, na tutazungumza aya hii kisha tuendelee na aya nyingine zitakazofuatia biidhnihi tabaraka wa taala. Aya za nyuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza masala kama haya. Aya ambazo tulikuwa nazo jana, Mwenyezi Mungu alikuwa akisema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Aya iliyofuatia Mwenyezi Mungu akasema alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Ukiziangalia aya za jana na ukiangalia aya za leo zakaribiana, zafanana maudhui yake, lakini tukija kwenye mifano hizi aya za tofautiana. Aya ya jana mifano ilikuwa ni mingine, na aya za leo mifano yake kadhalika itakuwa ni mingine. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, la tubtilu sadaqatikum, musizibatilishe sadaka zenu, bilmanni wal adha, kwa kusimulia na kuudhi. Jana tulisema kusimulia manni ni kule kumpa mtu kisha baadaye ukaketi mahali ukawa wamzungumza kwamba fulani msimuone anavyong'ara, anavyoishi, mimi ndiye ninayempa. Hii yaitwa almannu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki almannu zamani mtu anapotoa sadaka yake. Mwenyezi Mungu alimkataza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wala tamnun tastakthir, manake usimpe mtu kitu kisha watakamani ili uongezewe zaidi ya kile ambacho wewe umekitoa. Wal adha, tulisema jana al adha ni udhia. Udhia ni matukano, udhia ni matusi. Mtu amekuja kweli, umemnyoshia mkono umempa, lakini umempa huku na maneno tumbi nzima wamwambia. Mwenyezi Mungu hataki. Al-adha tulizungumza jana tukasema ni kumpa mtu hali ya kuwa uso wako hauna raha. Mtu amekuja amekuomba, umetia mkono ampa, lakini namna ulivyomkasirikia ni sawa na kumwambia ya kuwa usirudi tena. Hii yahesabiwa ni al-adha. Mtu atoe namna gani? Atoe hali ya kuwa uso wake una furaha. Wampa mtu kama kwamba yeye ndiye anayekupa wewe kwa ile furaha ambayo unayo ndani ya moyo wako. Haya ni mambo mawili Mwenyezi Mungu asema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Sadaqa yoyote utakayoitoa, chochote unachotia mkono mfukoni ukaamua kumsaidia mtu, ikiwa kitu kile ndani yake kuna manni, kusimulia, kuna al-adha, basi kitu kama hicho thawabu zake hubatilika. Yule uliyempa atatumia, na wewe kwa Mwenyezi Mungu hukuna chochote ambacho kwamba umepata. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, kuna watu watatu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatozungumza na wao. Yani kuna watu watatu Mwenyezi Mungu ataamrisha wapelekwe motoni moja kwa moja, hatokuwa na haja na mjadala na mazungumzo na wao kabisa. Kati ya hao watatu, mtu wa kwanza Mtume asema almannan, mtu ambaye akitoa kisha huketi mahali akasimulia. Akimsaidia mtu lazima akae mahali amzungumze mtu kama yule. Kama namna tunavyoyaona maisha yetu ya leo, baadhi ya watu wakisaidia ni mpaka akae akuzungumze. Almannan. Mtu wa pili ambaye Mwenyezi Mungu hatomwangalia siku ya Kiyama, almunfiqu sil'atahu bilhilfi alkadhib, mtu ambaye hauzi mpaka aape kiapo cha urongo. Hii yawahusu wafanyabiashara. Ukienda ukizungumza naye wataka kununua, atakuwa pia viapo vyote kwa mimi nimenunua kwa bei fulani, faida yangu pengine ni shilingi 5, ni shilingi 10. Kalama yuwapata faida maradufu ya kile ambacho kwamba wewe wampa. Sababu nini? Ni kile kiapo. Wewe umemwamini, kumbe kiapo chake ni cha urongo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika adabu za kuwapa, Mtume ametuambia mtu akikuapia ridhika. Katika adabu za kuwapa, mtu akikuapia ridhika. Usiporidhika Mwenyezi Mungu haoni raha. Kuridhika vipi? Mfano ni huu tuliozungumza. Mtu amekwambia mimi hichi kitu nimekinunua kwa bei fulani na kuuzia wewe faida yangu ni shilingi 10, na akakuapia wallahi billahi tallahi. Maadamu ametia jina la Mwenyezi Mungu ndani, Mtume Muhammad asema ridhika na jina la Allah. Yani mtu asikuapie kisha baadaye ukamwambia mbona uketi kama mrongo mrongo hivi? Yani baada ya kukuapia na wallahi billahi tallahi bado waniona mimi ni mrongo mrongo. Sayyiduna Isa, Nabii Isa alayhi salatu wassalam, imekuja katika riwaya siku moja yuwatembea akamwona mtu yuwaiba. Nabii Isa alayhi salam akamkaribia yule bwana akamuuliza, asarakta, umeiba? Yule bwana akamwambia, la walladhi la ilaha illa huwa, mimi sijaiba, na hapa na Mola ambaye hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa ni yeye. Ashapa, si ndio? Na Nabii Isa amefanya nini? Amemuona. Na huyu bwana nkula kiapo asema, la, mimi sijaiba, walladhi la ilaha illa huwa, na hapa na Mola ambaye hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa ni yeye. Nabii Isa alayhi salam hakumwambia lakini nimekuona, kwa sababu ya kuliheshimu jina la Allah. Nabii Isa akamwambia amantu billahi wa kadhabat aini, nimemwamini Mwenyezi Mungu uliapa naye, na pengine macho yangu yamenambia urongo, pengine ulikuwa huibi lakini macho yangu yakanambia kuwa waiba. Hii ndio adabu ya kiapo. Sasa yule mtu aliyoko sokoni akakuapia, wallahi billahi tallahi, kanzu hii mimi nimeinunua kwa shilingi 5,000 na kuuzia wewe shilingi 5,200, zangu ni 200 peke yake. Wewe ni jukumu lako ukiheshimu kile kiapo, hata kama wahisi huyu ni mrongo. Ni moja kati ya mambo mawili: heshimu kiapo, nunua au wacha, ondoka. Sasa Mtume asema anayeapa katika biashara ili bidhaa zake zitoke na ilhali yuapa kiapo cha urongo, ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatomwangalia, kisha Mwenyezi Mungu hatozungumza naye. Mtu wa tatu, Mtume akasema Walmusbilu izarahu, mtu ambaye yuwatirizisha kikoi chake. Izar katika lugha ya Kiarabu ni nguo inayovaliwa chini. Sisi tumezoea kufasiri kikoi, lakini izar ni nguo inayovaliwa chini, kama ambavyo ridai ni nguo inayovaliwa juu. Nguo yako unayoivaa ambayo iko huku chini, basi hakikisha iwe juu ya macho ya miguu. Ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa nguo ile itaburuta chini, khuyalaa ijaban wa khuyalaa, nguo ya buruta chini kwa sababu ya kiburi, kujiona, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatakuangalia wala hatozungumza na wewe, kwa sababu ile nguo itakuwa ikiburuta nini? Ikiburuta uchafu. Na nikizungumza nguo iwe juu ya macho ya maguu, sizungumzi kwamba nguo uende ukaikate kanzu mpaka ifike magotini, hapana. Kwa sababu hutaki la, hakikisha tu nguo yako unayoivaa, ikiwa ni suruali, ikiwa ni kikoi, ikiwa ni kanzu, ile pindo lake la chini liwe liko juu ya macho ya maguu. Basi kama limerefuka sana liwe kwenye macho ya maguu, lisiwe chini ya macho ya maguu, kwa sababu wewe utakuwa umekhalifu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamani ilikuwa mtu ili aonekane ni mwenyewe ni mkubwa, ili mtu aonekane kuwa ni mheshimiwa, zamani wakati wa kina Abu Jahl ilikuwa ni lazima nguo iburute chini. Wakati mtu yuwatembea, ile nguo iwe ya buruta chini, na watu wamemzunguka huku na huku, wengine wameshika ile nguo, wengine wafanya hivi. Mtume akaja akayakataza mambo kama hayo. Sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq, yeye nguo yake ilikuwa kushuka chini kidogo, yani chini ya macho maguu, haiburuti chini, lakini ikishuka kidogo chini ya macho ya miguu. Safari moja akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, mimi nishazoea kuvaa nguo namna hii, nguo yangu ikiwa juu ya macho ya miguu naona ni kama. Mtume akamwambia, lasta mimman yalbasuhu khuyalaa, wewe si katika wale wanaovaa nguo wakaziburutisha chini kwa njia ya kiburi. Tukapata faida ya kuwa mwenye kuburutisha nguo chini ambaye hatoangaliwa siku ya Kiyama ni yule atakayeburutisha kwa njia ya nini? Kiburi na kujiona na kujifakhiri. Lakini sunna, ndugu zangu, na hapa sisi ni talabatul ilmi wengi wetu, sunna, nguo unayoivaa hakikisha iko juu ya macho ya miguu. Ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotufundisha. Kwa hivyo ndugu zangu, hawa watu watatu, ikiwa miongoni mwao ni Almannan, mwenye kusimulia, Mwenyezi Mungu hatakuwa na haja na wao ya kuzungumza nao siku ya Kiyama. Soma katika Suratul Insan, Mwenyezi Mungu azungumza asema, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi. Umeiona hiyo ikhlas? Innama nut'imukum la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Kwa sababu ya kuwalisha watu kwa ikhlasi, Mwenyezi Mungu asema fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, mpaka mwisho wa aya. Hii ndiyo faida ya kumsaidia mtu hali ya kuwa umeweka ikhlasi mbele. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab safari moja ameketi na watu wamemzunguka, ghafla akaja bwana mmoja maskini. Yule bwana akamwambia Sayyiduna Umar, ya Umarul khair juzita aljanna uksu bunayati wa ummahunna Wa kullana min az-zamani junna uqsimu billahi latafalanna. Amwambia ya Umarul khair, ewe Umari wa khairi, juzita aljanna, Mwenyezi Mungu atakulipa pepo. Uksu bunayati wa ummahunna, wavishe nguo watoto wangu na mama yao. Manake watoto wangu hawana nguo na mama yao pia hawana nguo. Nimekuja na kuomba wape nguo watoto wangu na mama yao. Akamwambia wa kullana min az-zamani junna, uwe kinga wa kutusaidia sisi kulingana na matatizo ya zama. Kisha akamwambia uqsimu billah, na kuapia, wallahi latafalanna, utafanya utafanya. Yani yuwaomba na yufanya nini? Na yuwalazimisha. Alimwambia uqsimu billahi latafalanna, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, latafalanna, hili jambo utalifanya utalifanya. Sayyidina Umar alipomsikia ameapa, akamwangalia akamwambia fa in lam af'al, nisipofanya, kwa sababu wewe ushaapa nitafanya. Fa in lam af'al, nisipofanya, madha yakunu, kutakuwa nini sasa? Utanipiga? Utanifanyia nini nisipowavisha watoto wako na mama yao? Yule bwana akamwambia takunu an hali latusalanna, usipotuvisha siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa kuhusu hali yetu, kwa sababu sisi ni raia zako. Takunu an hali latusalanna yawma takunu al-u'tiyatu hanna wa mawqifu al-mas'uli bainahunna imma ila narin wa imma janna. Utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kuhusu hali yangu, mke wangu na watoto wangu, siku ambayo kwamba u'tiyat, vipoa vitakuwa kidogo siku hiyo. Wa mawqifu almas'uli bainahunna, kisimamo cha mwenye kuulizwa atasimamishwa kati ya Mwenyezi Mungu, kisha baada ya kuulizwa imma ila narin wa imma janna, imma siku hiyo Umari wewe utapelekwa peponi au utapelekwa motoni. Sayyidina Umar ibn al-Khattab akaanza kulia, akalia, akalia. Kisha akamwambia mtoto wake Abdullah, akamwambia nenda nyumbani ukachukue ile kanzu moja iliyobakia mletee, na nakupa hii kanzu, angalia ikhlas, nakupa hii kanzu si kwa sababu umeniimbia mashairi, nakupa hii kanzu kwa sababu ya hiyo siku uliyosema yauma takunu al-u'tiyatu hanna wa mawqifu al-mas'uli bainahunna imma ila narin wa imma janna. Kisha akamwambia kanzu nilizonazo mimi ni mbili tu, moja ni hii niliyoivaa, nyingine ndiyo hiyo ambayo nimeitomana nikupe kwa sababu ya kuiogopa hiyo siku. Ndugu zangu Waislamu, kikubwa ambacho ni kujihusia, tukitoa tutoeni kwa ikhlas, kwa sababu lau watoa kwa sababu ya kuwaonyesha watu, Mwenyezi Mungu asema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Kisha Mwenyezi Mungu akasema kalladhi, ni kama yule ambaye yunfiqu malahu, yuwaitoa mali yake riaa nnas, kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wala hamuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Sasa katika aya hii ndugu zangu, tuna makundi mawili. Tuna kundi la yule anayetoa mali bilmanni wal adha, na tuna kundi la yule anayetoa mali kwa ajili ya kuonyesha watu. Haya makundi yote mawili Mwenyezi Mungu akayapigia mfano mmoja. Mfano wake nini? Mwenyezi Mungu asema famathaluhu, mfano wake wa yule anayetoa akafanya manni na adha, na yule anayetoa kwa ajili ya kuwaonyesha watu, mfano wake kamathali safwanin, ni kama mfano wa jiwe manga. Safwan ni jam'i, mufradi yake ni safatun. Safatun Ni jiwe laini. Safat ni jiwe alhajarul amlas, jiwe laini laitwa Safat. Kama ambavyo Marwa, almarwatu ni jiwe gumu. Yale majabali yakiitwa as-Safa wal Marwa, maana yake jiwe jabal la Safa lilikuwa ni laini, jabal la Marwa ilikuwa nini? Ni gumu. Na Waarabu jabali ambalo ni gumu huliita Marwa, jabali ambalo ni laini huliita Safwan. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apiga mfano, asema famathaluhu kamathali safwanin, ni kama mfano wa jiwe manga, alaihi turabun, juu ya hili jiwe manga kuna mchanga. Fa asabahu wabilun, ukalipata hili jiwe manga hili wabil. Kiarabu kuna wabilun na tallun. Wabil ni ile mvua nyingi mpaka kutoka hamwezi. Ile mvua ikinyesha kutoka mpaka uwe na mwavuli, ile mvua Kiarabu yaitwa wabilun. Tallun ni mvua kidogo. Tallun ni ile mvua ambayo waweza ukatembea na huku yanyesha, itakutotesha, lakini haikuzuili kutoka nyumbani. Alwabilu watallu. Na katika hii aya Mwenyezi Mungu amezikusanya mvua zote mbili, asema fa asabahu wabilun, hili jiwe likapatwa na mvua nyingi, fatarakahu salda, ukaliacha hili jiwe hali ya kuwa ni tupu. Manake hili jiwe juu yake kuna mchanga. Ile mvua iliponyesha mvua nyingi, ule mchanga ukafanya nini? Ukapopotika. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Atallu itakuja mbele katika aya inayofuatia. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawawezi kunufaika na chochote juu ya yale ambayo wameyatuma. Wallahu la yahdi alqaumal kafirin, Mwenyezi Mungu hamuongozi mtu ambaye ni kafiri. Sasa ndugu zangu, mfano huu wamaanisha nini? Mfano huu wamaanisha jiwe ambalo kwamba sisi twaliona juu ya jiwe lile kuna mchanga. Mvua iliponyesha nyingi, ule mchanga ukapuputika, ikawa jiwe lile ni swaldan, liko tupu, halina chochote. Basi mfano wake ni mfano wa wale wanafiki wanaotoa mali zao riaa nnas, na mfano huo huo ni mfano wa mtu ambaye ametoa mali yake bilmanni wal adha. Watu hawa siku ya Kiyama wakifika, watakuta ile mali yao walioitoa imepuputika kama mchanga unavyopuputika, kama mchanga ulioko juu ya jiwe unavyopuputika zamani jiwe lile likipigwa na nini? Likipigwa na mvua. Na ndio Mwenyezi Mungu asema la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawawezi kunufaika na chochote katika yale ambayo kwamba wameyatuma. Yani hawa mabwana yale ambayo kwamba wameyafanya, namna walivyotoa, hawawezi kunufaika na kutoa kule kwa sababu ya makosa haya ambayo kwamba tumeyataja katika aya kama hizi. Nataraji mfano uko wazi. Mmoja alikuja kwa Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz, kama sijakosea, akawa mwambia Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz, mimi nataka nisaidie kitu fulani. Akakitaja kile kitu, nataka nisaidie kitu, lakini watu wale tatizo lao ukiwapa hufanya hivi, hufanya hivi, hufanya hivi.
Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz akamwambia usitoe, kwa sababu wewe kabla hujawapa tayari umeanza kufanya nini? Umeanza kuwafanyia al-adha, tayari umeanza kuwatukana watu kama wale, umeanza kuwaudhi. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, yoyote ambaye kwamba yuamua kutoa ni atoe tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala isiwe yuwatoa chini ya kutoa au nyuma ya kutoa kuna lengo jingine lolote. Juzi nimeshangaa kama siku mbili tatu hivi, nimeingia kwenye Facebook nikiangalia, nikaona mwanasiasa mmoja yuko msikiti fulani hapa hapa Kisauni hapa, awanunulia watu akataka kufungua mwadhini, awanunulia watu kaimati, bajia, viazi, awanunulia kufungulia mwadhini, halafu kuna kamera ya mchukua, alafu ikapostiwa kwenye social media. Sasa nikajiuliza, basi mpaka mtu ukimnunulia viazi vya kufungulia mwadhini mpaka tutangazie mtu ujue kwamba wewe unkuja leo. Hawa watu yani siku zote hapa msikitini hawafungui mwadhini, wewe ulipokuja leo ndio watu wafunguliza mwadhini na viazi, kaimati. Yani mambo mengine wallahi watu utashangaa. Hajalazimishwa, hajaambiwa watu wa msikiti huu watamani kufungua mwadhini na viazi na bajia na hawana senti, kwa hivyo njoo ufanye nini, uwanunulie. Lakini viazi, wallahi naangalia kwenye video na huku najiuliza maswali, viazi, chukua kamera, chukua kamera, chukua, chukua. Sasa watu ikaa, mtu anachukua pale amrekodi, anunua viazi, kaimati, bajia. Allah, wallahi ndugu zangu, ndio matatizo tulionayo haya, matatizo muozo uliooza katika jamii. Kwani ukichukua ukimpa mtu kwa siri utadhurika nini? Lakini ajabu zaidi, si huyu anayewanunulia watu bajia na kaimati, ni hao waliomzunguka wapigania hizo bajia na kaimati. Hadhiri ya shabab, mimi simshangai yeye, na washangaa kina nani? Na washangaa hao wenye kununuliwa namna walivyomzunguka yule bwana, kwa sababu leo tungoja kununuliwa kaimati na bajia, kitu ambacho hata mtoto mdogo hashindwi kukinunua. Leo umekuja wawadhalilisha watu kwa sababu ya kaimati, bajia, viazi, juisi, na mtu aona ni fakhri kwenye video mimi nitokee bana mimi pia katika ni Allahu akbar. Jamaa, mambo mengine ni kujidhalilisha. Sisi ni maskini, tuambianeni, mambo mengine tuwajidhalilisha sisi. Wallahi billah, mambo mengine tuwajidhalilisha sisi wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa mtu wataka kusaidia, akusaidie billati hi ahsan. Waarabu wana msemo husema, huu uso una karama, huu uso una hishma. Usikubali kumwaga maji ya uso wako kwa sababu ya vitu vidogo vidogo, vitu ambavyo kwamba mjakupita. Ikiwa mtu yuamua kukusaidia, akusaidie bainaka wa bainahu, mimi na wewe tu. Mtu amekuja amekusaidia, lakini kunisaidia uniweke katika social media kwa sababu umeniletea tende hapa, umeniletea kibandali cha unga, sasa umeniambia sasa usafi, hakuna. Hii ni njia ya kujidhalilisha. Kushukuru ni sawa, twamshukuru fulani ametufanyia, tuna ujenzi alhamdulillah, tumejengewa salihin. Kuzungumza kwamba tumefadhiliwa na fulani, tumesaidiwa, hii ni mimbabi shukri, wala hajatuambia kwamba, lakini mtu kwamba sikusaidii mpaka nkuta, hapana, hapana. Wale wanaoyafanya kila mtu ana madhhabi yake, walikullin wijhatun huwa muwalliha, kila mmoja ana upande wake ambao ameelekea. Wale walioelekea kuwa maisha yao hayaendi mpaka wende mjini wakapigishe swafu, waombe, wakapigane vikumbo, watu watukanana kwa sababu ya vipetu, kwa sababu ya shilingi moja, kwa sababu ya 500.
Ni sawa, kwa sababu ndio madhahabi yao wameamua. Wale ambao wameamua wataketi misikitini wamtaje Mwenyezi Mungu, riziki yao itawajilia. Na wallahi kama Mwenyezi Mungu ameipanga ni riziki, itazunguka kote, kisha itaanguka pale pale mikononi mwako, kwa sababu iliandikwa hiyo riziki ni yako. Pupa ya mwenye pupa haimuongezei riziki, na utulivu wa anayetulia haumpunguzii riziki. Kile ulichoandikiwa na Mwenyezi Mungu ndicho kitakachokufikia. Hii ndio aya ya kwanza ndugu zangu, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, mpaka mwisho. Tuingie katika aya pili. Mwenyezi Mungu asema wa mathalu alladhina kafaru wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum wa mathalu alladhina, na mfano wa wale ambao imeatifia huko nyuma. Huko nyuma tumepigiwa mfano wenye kutoa mali kwa kujionyesha na kuudhi watu na kuwatukana na kuwasimulia. Kisha Mwenyezi Mungu akapiga mfano mwingine tena akafuatisha na wao ya atfi kuwa masala haya ni mamoja. Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, na mfano wa wale wanaotoa mali zao ibtighaa mardhati llahi, kwa ajili ya kuzengea radhi za Mwenyezi Mungu, wa tathbitan, na kujithubutisha, min anfusihim, kutokamana na nafsi zao, kamathali jannatin, ni kama mfano wa bustani, birabwatin, lililoko katika mlima, aswabaha, limepata bustani hili, wabilun, mvua nyingi, faatat ukulaha, likaleta matunda yake, chakula chake, dhifaini, mara mbili. Fa in lam yusibha wabilun, lisipolipata hilo bustani mvua nyingi, fatallun, basi ni mvua kidogo. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, bima ta'maluna, kwa yale mnayoyafanya, basirun, ni mwingi wa kuona. Ndugu zangu, huu ni mfano wa pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mfano wa wale wanaotoa mali zao ibtighaa mardhatillah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Hawatoi kwa sababu ya manni, hawatoi bil adha, wala hawatoi riaa annas, kuwaonyesha watu. Wao wakitoa mali zao watoa ibtighaa mardhatillah, wanatoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo walivyokuwa zamani. Zamani watu walikuwa wakitoa na mtu hataki kujulikana nani ametoa. Ndio namna zamani ilivyokuwa. Nimesoma katika baadhi ya vitabu Al-Imam Ali Zainul Abidin ambaye babake ni Al-Imam Al-Hussein, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pale Madina kulikuwa na baadhi ya kina mama ambao hali zao ni ngumu, hawajiwezi. Al-Imam Ali Zainul Abidin ikifika usiku wa manane watu wamelala, yeye huenda akakata kuni akawaletea, kisha watu wale akawawekea milangoni wale kina mama. Wale kina mama wakiamka hukuta tayari kuna kuni za kupikia zimewekwa. Hizi kuni zimeletwa na nani? Hawamjui. Amelifanya hili jambo mpaka kina mama wamezoea kuwa mimi kuni za kupikia kesho nikiamka asubuhi nitazikuta wapi? Nitazikuta mlangoni. Hawakujua nani yuwaleta. Siku alipokufa wale kina mama wamelala, wameamka, hawakukuta kuni, ndipo wakajua, oh, kumbe kuni zilikuwa zikiletwa na nani? Zikiletwa na Al-Imam Ali Zainul Abidin. Hivi ndivyo namna Muislamu, ndugu zangu, Anavyotakikaniwa afanye. Watoa na hutaki mtu ajue kuwa wewe umetoa. Jana tumetoa hadithi ya Mtume, Mtume asema utoe hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, toa mpaka mkono wa kushoto usijue mkono wa kulia umetoa kitu gani. Maana yake watoa ibtighaa mardhatillah, kwa ajili ya kutafuta tu radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, ukisoma katika Istamti' bihayatika Sheikh Muhammad Al-Arifi akizungumza mlango wa mtu kuwa na ibada ya siri. Kuna mlango ameuandika asema, jaribu katika maisha yako uwe na ibada yako ya siri kati yako wewe na Mwenyezi Mungu, mtu mwingine asijue. Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq wakati alipotawali, Sayyiduna Umar alikuwa akimwona Sayyidina Abu Bakar kila akimaliza kuswalisha alfajiri, akimaliza baada ya kumaliza uradi wake hutoka, kuna barabara hufuata, hutembea mpaka akapotea. Akaketi, baada ya nusu saa, baada ya jisaji moja, ndio huonekana Sayyiduna Abu Bakr yuarudi aingie mjini. Lile jambo likamtia shaka Sayyiduna Umar kutaka kujua kwani kunani. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq safari moja aliposhuka, Sayyiduna Umar akashuka naye. Sayyidina Abubakar yuko mbele, Sayyidina Umar yuko nyuma, yuamfuata. Mbele akaona kijumba kidogo, kuingia ni mpaka uiname. Sayyiduna Abu Bakar alipofika hapo akabisha, akaingia. Sayyidina Umar akaketi kando yuangalia kitu gani chafanyika. Ghafla akamwona Sayyidina Abu Bakari ametoa vyombo ambavyo vimepikiwa, akaviosha vyombo vile, kisha akachukua ufagio akaifagia ile nyumba pale nje mpaka akamaliza. Baada ya kumalizika kazi zote, ndio Sayyidina Abubakar akawa yurudi. Sayyidina Umar alipopishana Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar akaingia kwa yule, akabisha ile nyumba akaingia. Alipoingia akamkuta mama mtu mzima hajiwezi. Akamuuliza yule mama, huyu anayekuja kukufanyia hizi kazi ni nani? Yule mama akamwambia, mimi sijui, lakini ni mtu alikuja akaniona siku moja anasumbuka, mwenyewe amejiwekea uradi, ana muda mwingi, sasa kila siku baada alfajiri aje afanye fanye hizi kazi anisafishie, kisha ende zake, atarudi tena kesho. Sayyidina Umar akasema hili ndilo ambalo limemfanya Abu Bakri akawa ni mbora kutuliko sisi wengine. Sasa ndugu zangu, hizi ndizo ibada. Jaribu katika maisha uwe na ibada yako ya siri, wewe na Mungu peke yake. Jaribu uwe na mkono wa siri, kuna mtu wamsaidia, ni wewe na Mola peke yake, hutaki mtu mwingine ajue kwamba mtu yule wamsaidia. Mwenyezi Mungu asema, wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardati llahi wa tathbitan min anfusihim. Kuna baadhi ya mufassirina wamefasiri tathbitan kujithubutisha, yani hawa mabwana wakitaka kutoa walikuwa wakifanya wakiangalia huyu tunayemsaidia yuastahiki kusaidiwa, kama yuastahiki watamsaidia, kama hastahiki. Lakini Alimamu Al-Qurtubi tafsiri hii ameikataa, asema tathbitan, lau twataka tuishike tafsiri yao, lau twataka tuseme wanatoa kwa sababu kwa kufuatilia kwanza, asema Mwenyezi Mungu angelisema watathabutan, hangelisema tathbitan, kwa sababu at-tathabbut ni masdari ya tathabbata. Tathabbata tathabbutan ni mtu kufuatilia kitu mpaka athubutishe ni kweli au ni urongo. Tathbit ni masdari ya thabbata, yuthabbitu tathbitan, yani wao watoa mali zao watakawapate thabat kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu ya kufuatilia. Hapana, wao watoa ili mbele ya Mwenyezi Mungu wapate thabati.
Watu hawa Mwenyezi Mungu amewapigia mfano, asema mfano wao kamathali jannatin birabwa. Aljannatu ni bustani, si pepo. Tusije kafasiri janna hapa ni pepo, hapana. Aljannatu hapa ni bustani. Limeitwa janna kwa sababu ile miti inavyoingiliana mpaka ukawa huoni mbele. Na desturi ya lugha ya Kiarabu, chochote kisichoonekana na macho lazima kianze na jimu na nuni, ghaliban. Niseme lazima, ghaliban, mara nyingi chochote ambacho hakionekani na macho. Pepo hatuioni, imeitwa janna. Moyo hatuuoni, umeitwa janan, sio jinan. Jinan ni jam'i ya janna, jamu taksir. Kuna jinan na janan. Janan bifathi ljimi ni moyo, jinan bikasri ljimi ni jam'i ya janna. Wazimu hauonekani, Kiarabu umeitwa nini? Junun, jimu na nuni. Mtoto aliyoko matumboni haonekani, ameitwa nani? Janin. Namna kinavyozunguka kilima kama hichi. Mwenyezi Mungu asema mfano wao kamathali jannatin, ni kama mfano wa bustani. Hili bustani liko wapi? Birabwa. Arabwa Kiarabu ni martafaa min al-ardhi. Rabwa si mlima, rabwa tutasema ni kilima, yani ardhi tambarare, ardhi imenyooka, kisha kuna mahali kuna mchanga kijidogo imeinuka juu hivi, ile huitwa nini? Huitwa rabwa. Na katika tafsiri wameandika wasema, mahali ambapo pana rabwa, ukipanda kitu, kama wewe ni mkulima, ukipanda kitu humea kwa uzuri zaidi kuliko kile ambacho kwamba umekipanda sehemu ambayo hakuna rabwa. Hasa Mwenyezi Mungu asema mfano ni kama mfano wa bustani birabwa. Hili bustani liko katika nini? Kilima cha mchanga. Aswabaha wabilun, hichi kilima kikapatwa na mvua nyingi. Na tumetangulia kusema mazao yaliyoko juu ya kilima hunawiri vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu asema asabaha wabilun, kile kilima kikapatwa na mvua, wabil, mvua nyingi. Faatat ukulaha dhifain. Al-ukul katika lugha ya Kiarabu ni chochote chenye kuliwa. Embe ni ukul, chungwa ni ukul, nyingine ni idara yetu ya kula, nyingine ndizi ni ukul, nyingine nanasi. Yani chochote kinacholiwa, kullu ma yuqtatu, chochote kinacholiwa chaitwa nini? Ukul. Mufradi yake ni aklatun. Hadhir, mufradi yake ni aklatun, jamii yake nini? Ukul. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asemaje? Asema katika sura, na tutakuja kuisoma mbele, asema tu'ti ukulaha, manake yaleta nini? Vile vyakula vyake vyenye kuliwa. Mwenyezi Mungu asema faatat ukulaha, hili bustani likaleta matunda yake yenye kuliwa, ikaleta nini? Dhifain. Mara ngapi? Mara mbili. Mara mbili. Baadhi ya mufassirina wasema maana yake hilo bustani limezaa kwa mwaka mara mbili. Alimamu Al-Qurtubi asema la, maana ya lugha yakosekana tukifasiri kwa namna hii. Dhifain ni kwamba yale matunda yaliyoko juu ya kilima yamezaa mara mbili, maana yake yamezaa, yameleta mazao zaidi kuliko yale matunda ambayo hayako wapi? Hayako katika kilima. Kisha Mwenyezi Mungu akasema fa in lam yusibha wabilun, ikiwa hicho kilima hakikupatwa na mvua nyingi, fatallun, Basi ni mvua kidogo. Maana yake ni kwamba hichi kilima, kwa sababu mazao yako juu, mvua nyingi ikija tuuti ukulaha dhifain, na ikiwa mvua ni kidogo pia matunda yake yatakuja dhifain, kwa sababu ya katika kilima. Wallahu bima ta'maluna basir. Sasa ndugu zangu, huu ni mfano mwingine katika hii aya. Mfano huu Mwenyezi Mungu awazungumza watu wanaotoa mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawana lengo jingine lolote la kutoa. Mfano wake Mwenyezi Mungu amefananisha na mkulima aliyelima juu ya kilima, kisha Mwenyezi Mungu akaleta mvua, iwe ni mvua nyingi, iwe ni mvua kidogo. Yale mazao yale yalipokuja yakaja dhifain, yakaja mara mbili, yakaja nyongeza, kwa sababu namna yalivyolimwa na kupaliliwa. Basi namna hiyo hiyo, ndugu zangu, mtu ambaye atatoa mali zake akasaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hana lengo la kusifiwa, hana lengo la kutajwa, hana lengo la show off, kujionyesha mbele ya Mwenyezi Mungu, ile sadaka yake Mwenyezi Mungu huilea. Mtume asemaje katika hadithi? Yurabbi kama yurabbi sadaqatahu kama yurabbi ahadukum fuluwahu au fasilahu. Mwenyezi Mungu huilea ile sadaka ya yule aliyetoa kwa ajili ya Allah kama wewe unavyolea mtoto wa farasi ili yakue, au kama unavyolea mtoto wa mbuzi mpaka akue, unavyomwangalia chakula chake. Na Mwenyezi Mungu huilea ile sadaka ya mtu kama huyu mpaka akenda akaikuta siku ya Kiyama. Akaikuta vipi? Akaikuta dhifain, imezaa nyongeza, kwa sababu alitoa, si kwa sababu ya kuonyesha watu, ni kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndugu zangu ndiyo nasaha kubwa ambayo tutahusiana, tukitoa tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa munasaba wa ayati kama hizi ambazo tuko nazo. Tusome aya mwisho ndugu zangu, tumalizie. Mwenyezi Mungu asema, ayawaddu ahadukum, je, yuwatamani mmoja wenu, antakuna lahu jannatun, awe analo yeye bustani, min nakhilin, la mitende, wa a'nabin, na mizabibu, tajri, hupita, min tahtiha, chini ya bustani hilo, al-anharu, mito, lahu, ana yeye, fiha, ndani ya hilo bustani, min kulli thamarat, kila sampuli ya matunda anayo. Wa asabahu alkibaru, na ukamkuta yeye utu uzima, walahu dhurriyatun dhuafa, ana yeye watoto wanyonge. Fa asabaha, ikalipata hilo bustani, i'sarun, kimbunga, fihi, ndani ya hicho kimbunga, narun, kuna moto, fahtarakat, likateketea likachomeka. Kadhalika namna hiyo hiyo, yubayinu Allahu lakumul ayati, yuwabainisha Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi aya, la'allakum tatafakkarun, huenda nyinyi mukafikiria. Huu ni mfano wetu wa mwisho kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wauliza maswahaba na kutuuliza sisi, ni nani katika nyinyi ambaye yuko radhi awe ana bustani, shamba, bustani lile ndani kumejaa mitende, kumejaa mizabibu, mbele ya bustani lile kuna mto wapita. Na nyinyi mwajua mtu ambaye ana shamba kando yake kuna mto, mtu kama huyu akifana njani yeye mwenyewe ghaliban. Mwenyezi Mungu asema tajri min tahtiha al-anhar. Kisha Mwenyezi Mungu akalisifu lile shamba, akasema, akamsifu huyu mtu katika lile shamba, akasema lahu fiha min kulli thamarat, katika lile shamba kila sampuli ya matunda yako uyajuayo na usiyoyajua.
Huyu bwana hili shamba amelitumia, amelitumia, amelilea. Fa asabahu alkibar, akawa mtu mzima. Na mwajua nyinyi, mtu akiwa mtu mzima hawezi tena kuyafanya yale aliyokuwa akiyafanya alipokuwa barobaro. Huyu bwana walahu dhurriyatun dhuafa, ana watoto wanyonge. Yani yeye ni mtu mzima, yualihitajia shamba, watoto wake na wao pia ni wanyonge, walihitajia hilo hilo shamba. Kwa bahati mbaya, fa asabaha i'sarun, lile shamba likapatwa na kimbunga. Kimbunga ni ule upepo unao zunguka zunguka kwenda mbinguni, ule huitwa kimbunga. Katika tafsiri ukisoma asema ni ule upepo ambao ukipiga upiga huko enda round huko ukaenda mpaka mbinguni. Naam, una jina lingine? Ha? Kilumbilumbi. Sikia tafsiri mpya hapa. Wengine wanasema ni kilumbilumbi. Mwenyezi Mungu asema fa asabaha i'saru, lile shamba likapatwa na kilumbilumbi, likapatwa na kimbunga. Fihi narun, katika hichi kimbunga hichi kuna nini? Kuna moto. Fahtarakat, likateketea shamba lote. Ili ule bwana akiamka siku ya pili, mazao yote yale tulioambiwa lahu fiha min kulli thamarati, si ndio? Alipoamka hizo athamarati zote zimefanya nini? Zimeteketea zote. Sasa yeye ni mtu mzima, kuliregesha shamba liwe kama lilivyokuwa zamani hawezi. Watoto ambao wangelimsaidia waliregeshe shamba liwe kama la zamani ni wanyonge. Kadhalika yubayinu Allahu lakum alayat la'allakum tatafakkarun. Sasa huu ndugu zangu, kumalizia, huu kumalizia ni mfano wa yule ambaye atatoa mali zake kwa ajili ya kuonyesha watu. Yeye ni mtu ametoa, ametoa, ametoa mpaka amefika mahali sasa hawezi tena kutoa yale mema yote aliyoyatanguliza ya kutoa, kwa sababu alitoa kwa njia ya ria na kuonyesha watu. Fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat, yakapatwa na moto yote yakachomeka matunda kama yale. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas alipofasiri hii aya alisema huu ni mfano Mwenyezi Mungu amempigia kafiri na amempigia munafiki mfano huu. Mfano wao ni kama mfano wa mtu ambaye amelilima shamba zuri, ndani akaweka kila sampuli ya mti. Mwenyezi Mungu akamruzuku watoto wanyonge, na yeye mwenyewe akawa mtu mzima. Ikawa maisha yake na watoto wake wote ni kulitegemea hili shamba. Kisha Mwenyezi Mungu akatuma kimbunga katika hili shamba likateketea lote, na akawa hana tena nguvu ya kulilima mara ya pili shamba kama lile. Huu ndio mfano wa kafiri, huu ndio mfano wa munafik. Akifika mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, atakwenda kukuta yale yote aliyoyafanya yamechomeka na moto, na hana uwezo tena wa kuyarejesha yale aliyoyafanya. Ndugu zangu watukufu Waislamu, aya zote ambazo tumeizungumza kama tulivyozungumza za shikana na aya za jana, kwamba mwanadamu akifanya amal afanye kwa njia ya ikhlas, akisaidia asaidie kwa njia ya ikhlas, akimpa mtu ampe kwa njia ya ikhlas, wala isiwe ni lazima ukitaka kutoa watu wote wapate habari kwa wewe leo wataka kutoa. Isiwe ukitaka kuwasaidia watu ni lazima watu wakupokee na zefe. Nataka kuleta chakula salihina, tukusubiri bridge pale, ya laba halwi shafaa kullaha, Takupokea na zefe kwa sababu tu una vipetu, wataka kusaidia watu, wataka kusaidia, saidia lillahi. Watu wasifu, watu wasisifu, watu wakuzungumze, wasikuzungumze, wewe toa ukingojea ujira kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo utakapokwenda kukuta thawabu ya kile ambacho kwamba umekitoa. Tulikuwa na darasa tukizungumza juzi kule Bamburi, ile hadithi maarufu, siku ya Kiyama ataletwa mtu mbele ya Mwenyezi Mungu, hadithi ya Abu Huraira. Mwenyezi Mungu atamwambia yule bwana, nilikupa mali, nilikupa utajiri, utajiri wako uliotumia vipi? Atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hakuna mlango wowote ambao wa kusaidia ila mimi nimesaidia. Mwenyezi Mungu atamwambia ni kweli, umesaidia, umejenga, umefanya, umefanya, lakini ulikuwa ukisaidia ili watu waseme Jawad, watu waseme fulani ni mtoaji. Basi watu kule duniani walikusifu. Aamrishwe, akokotwe, apelekwe katika moto wa Jahannam kwa sababu ya kukosekana nini? Ikhlas. Mwenyezi Mungu inshallah atupe ikhlas katika mambo yetu. Mwenyezi Mungu atupe ikhlas katika mambo yetu. Mwenyezi Mungu atupe ikhlas katika mambo yetu, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم.